Tumeona kwamba kisiwa cha Prison Island au Changuu kwa jina lake maarufu, tunataka tuone kwamba inapatikana tija. Kuna hoteli itajengwa hapa ya vyumba 60, lakini pia sehemu ya urithi itabakia kama ilivyo, ambayo zamani inatumika kama ikijulikana kama ni ya gereza, ambapo ni gereza halijawahi kutumika, lakini kihistoria lilijengwa baadaye kuwa ni gereza. Lakini pia uzuri wake kwamba leo tumekuja kuzindua makumbusho ambayo inaonesha historia. Kwa miaka mingi ulikuwa ukija hapa ulikuwa unakuta taarifa tu pale mbele ya mistari 15 tulikuwa tumeweka kama serikali, lakini mgeni hapati ile ladha ya hii historia yenyewe cha hichi kisiwa. Unapokuwa na makumbusho ndogo, maana yake kwanza mtu anapata kujifunza, lakini pia wenyeji wanapokuja huku wanapata kujua ile historia hasa imetoka wapi. Sisi tumefurahi kwamba lugha kwanza, makumbusho yenyewe, historia iliyokuwepo ni historia sahihi ya kisiwa chetu. Majina, mwaka, idara ya makumbusho ya kale imethibitisha hilo na imefanya uhakiki.
Kwa kupitia sera ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya Uchumi Bluu, tumeweza kuvikodisha visiwa mbalimbali hapa Zanzibar, na moja kati ya kisiwa ambacho tumekikodisha ni hichi cha Prison Island ambacho kampuni inaitwa Cancun Group ambayo inamiliki baadhi ya miradi ya kiutalii hapa Zanzibar ikiwemo hoteli ya Gold pale Kendwa, wameweza kushinda kukichukua kisiwa hichi. Kwa hiyo mikataba ambayo tumewekeana na mwekezaji huyu ni kuhakikisha kwamba wana kisiwa kwanza wanakitunza vizuri, wanawekeza yale ambayo serikali inayataka bila kukiharibu, lakini pia kuhakikisha kwamba historia iliyoko hapa inakuwa preserved vizuri. Na leo sasa tumekuja kuizindua rasmi na sote tulishuhudia yale ambayo yapo, na kwa kweli gharama ambayo mpaka sasa imetumika kuhakikisha maeneo haya yatakuwa katika hali ambayo ni endelevu ni kubwa. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya ZIPA, ni wapongeze sana wawekezaji kwa jambo hili zuri ambalo wamelifanya.
My mission is that Prison Island will be more attractive like tourist destination, and me and my family will try to do my best. Today we open the museum and also a corner with traditional of Zanzibar. In the future we will add many, many other experience for tourists, but also for Zanzibar citizen and Tanzania citizen.